Mnazi Mmoja. Mwanzo ilikuwa ni Maisara, sasa ni Mnazi Mmoja, lakini tumewahi kukutana na bwana mkubwa huyu, tutazungumza naye, ana lipi la kutuambia na nini furaha yake inakuwa inapotokea siku kama ya leo kunako moyo wake. Tumsikilize shekhe nini anatuambia. Ahlan.
A'udhu billahi samii alim min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi fataha abwaba arrahmati biijadi khatamin nabiyyin wa sharaha binuri maulidihi sudura ibadihi almukhlisin walladhi ba'athahu ala hini fatratin min ar-rusuli min qablihi mubashirin wa mundhirin. Ahmaduhu hamda alhamidin wa astaghfiruhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah qayyumu as-samawati wal aradin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalul alamin wa khatamul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala al-ulama inna 'ida al-a'yadi wal farhata al-kubra wan ni'mata al-'uzma 'inda al-muslimina hiya miladu an-nabi sallallahu alayhi wa sallam alladhi arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil'alamina bashiran wa nadhira. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam, bila shaka tupo katika furaha kubwa, si furaha nyingine isipokuwa furaha ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Kwa hivyo yeye ameitwa rahmatun muhda, ni rahma yenye kuongoa, rehma yenye kuongoa, kwa sababu ulimwengu ulikuwa katika upotevu, ulikuwa katika giza, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameleta nuru ya uongofu. Kwa hivyo tunahitajika sisi nuru hii tuiadhimishe, tuitukuze, lakini kubwa zaidi inatakiwa tufuate yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ndiyo kumsherehekea kikweli na uhakika, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, anayokupeni mjumbe wa Mwenyezi Mungu yachukueni, wama nahakum anhu fantahu, anayokatazeni komeni nayo na muyawache. Kwa hivyo kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kikweli ni kufuata mwenendo wake, isiwe tunaishia kumsifia katika midomo yetu, lakini katika nyoyo yetu tuko kinyume na mwenendo wake. Hapa tutakuwa hatupo katika kumpenda yeye kikweli, kwa sababu mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema in kuntum tuhibbuna Allah, hii ni aya Mwenyezi Mungu, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni mimi. Yuhibbukumullahu, atakupendeni Mwenyezi Mungu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum, hatoamini kikweli mmoja wenu, hata yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio yake, ittabaa lima ji'tu bihi, yanafuata yale nilokuja nayo. Na Imam Shafi akasema ta'sil ilaha, unamuasi Mwenyezi Mungu, watudhihiru hubbahu, kisha unadhihirisha kwamba unampenda. Hadha fil qiyasi badi'u, hii katika kipimo ni uzushi. In kana hubbuka sadiqan, ikiwa mapenzi yako ni ya kweli, la ata'tahu, ungelimtii. Innal muhibba, hakika ya mpenzi, liman yuhibbu, kwa yule anayempenda, mutiu, huwa ni mtiifu. Kwa hivyo kama sisi tunampenda kikweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufuate mwenendo wake, tuache yale aliyotukataza ili tupate kufanikiwa hapa duniani na akhera. Innal quluba ila alhabibi tamilu wa ma'i bidhalika shahidun wa dalilu amma ad-dalilu idha dhakarta Muhammadan fa inna dumu'a al-ashiqina tasilu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afwan.